Taasisi ya kuhuisha tabia za Kiislamu JAI wakiwa katika harakati ya kuendelea kuwafariji wananchi mbalimbali kutokana na hali zao za kimaisha, wamefunga safari na kuweka nukta katika kijiji cha Matemwe kijini Kilwa pamoja na kijini Mchekwae. Lengo ni kuwafikia wananchi wa kijiji hicho na kuwapatia sadaka zao, kwani hakika ya kutoa ni jambo jema. Safari hiyo iliwapa fursa wanachama wa JAI kukaa kwa pamoja na wananchi na kupeana elimu juu ya masuala mbalimbali ya Kiislamu ili kizazi chetu kikue katika malezi bora yenye kufuata misingi na maadili ya Kiislamu.
Insha Allah tujitahidini. Alhamdulillah, madrasa tunayo, lakini tunapeleka watoto wetu tu tayari. Tunapokuwa wakubwa tukichipuka, tukiwa wakubwa tunaacha tayari, tunabakisha watoto. Kwa hiyo elimu, kawaida ya elimu haina mwisho. Kwa hiyo tujitahidini kuendelea na elimu. Unaambiwa utafuta elimu mpaka mwisho wa umri wako. Na tumeambiwa talabul ilmu faridatan ala kulli muslim wa muslima. Tayari kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamme. Kwa hiyo bila kutafuta elimu, ikiwa tunaishi tu tuko na pirika zetu, tutajikuta tayari muda umefika, mtu anaondoka duniani hana chochote ambacho kwamba amefanya tayari. Wakati tumeambiwa tumeletwa hapa kwa lengo la kufanya nini? La kumwabudu Allah. Kwa hiyo inshallah tujitahidini, ikiwa hakuna darsa ya akina mama, basi tujitahidini, ikiwa ni kuanzia leo au ndani ya wiki hii, basi darsa ya akina mama iwepo tayari. Nadhani hatukosi maukti wa kutufundisha, lakini ikiwa maukti hawapo, basi alhamdulillah walimu wapo tayari. Kwa hiyo tujitahidini akina mama, tufungue darsa hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya ibada zetu ziwe nzuri. Hakuna ibada utakayoifanya ikiwa huna ilmu, basi ibada hiyo inakuwa si ibada tayari. Sababu tunaswali, pengine tunaswali, lakini ile suratul Fatiha hatujui vya kuitamka. Wewe mwenyewe unaona najua, lakini mwalimu akija kukusikiliza kumbe ni makosa matupu. Inakuwa tunazifanya ibada zetu lakini hatuna nini? Hatuna ilmu. Kwa hiyo inshallah tujitahidini. Lakini pia vile vile na watoto wetu pia kuhusiana na swala zima la malezi, basi ni swala moja muhimu sana. Kwa sababu huku nasikia ni karibu na bahari, ndio eh? Au sio? Mbali eh? Basi ikiwa iko mbali, basi inshallah tujitahidini watoto wetu wazame zaidi katika kitu gani? Masala mazima ya dini. Na akasema hapa Amiri, hapa panaitwa Kilwa, ndio? Na Kilwa watu wake ni masharifu. Kwa hiyo kwa vile ni masharifu, wafuate nyayo za kisharifu ili watoto wetu wanapochipukia basi waje kuipata ilmu hii, wazidi kuwafundisha na watoto wengine na kizazi chengine tayari. Kwa hiyo inshallah, je, mnatuahidi kwamba darsa itafunguliwa? Basi inshallah darsa ifunguliwe, na hapa watu wote ni mashahidi, malaika wanatusikia, Allah anatusikia. Watu wote itakapofunguliwa darsa, mtu aache pirika zake alizonazo aingie katika darsa ili aweze kujifunza. Tayari akina baba tujitahidini kuwahimiza wake zetu, watoto wetu kwa ajili ya kufanya nini? Kwenda kufanya ibada.
Sambamba na hayo, wananchi wa Matemwe walieleza ya kwao kutokana na sadaka walizopatiwa na taasisi ya JAI na kuziomba taasisi nyingine mbalimbali ziwafikie kama walivyofanya jumuiya hiyo.
Kutokana na zile taasisi ambazo bado hazijafunguka kuwafikia wana vijiji ambao wako mbali, hawana uwezo, hawana elimu, wajitolee na wao kuja kutuelimisha. Kama sisi ambao tuko vijijini, walimu pia wako wahaba, waje walimu wanawake hatuna. Pia tulikuwa tunaomba taasisi kama ya JAI, taasisi nyingine binafsi, taasisi za kiserikali zituone na sie huku wana vijiji waje kutusaidia kuhusu masuala ya elimu, hata kutusaidia kuhusu misaada mbalimbali pia sio tatizo.
Nashukuru katika muhadhara huu au katika shughuli yetu hii, nashukuru nimepokea vizuri mambo yaliyoletwa hapa na wageni wangu waliokuja. Kwa shukrani, naomba tena kwamba badala ya hivi kwamba siishie hivi, na baadaye pia mjitahidi kuja.
Tumefurahi kupokea msaada wa JAI.
Ni vyema kuwasilisha kidogo ulichonacho ili kuwafikia wenye mahitaji. Hadija Haji, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.